Wawe mambo.
Poa.
Naona mtoto mzuri kama hivyo, yani leo ushajitupia, si unajua? Vieleni eleni. Afu kama Mungu vile Jehova kafanya maajabu yake, si unajua? Wawe. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja uelewe, si unajua? Mimi nataka nikwambie kitu hiki kitu kimoja. Kwamba nishakuelewa, nishazama, nishakufa, nishaoza. Afu kitambo sana nishatuma washikaji kibao wanakuja mtaani kwenu, afu ile majibu zero, si unajua? Kwa hiyo time moja nitakiwa unakaa unanisikiliza, si unanielewa? Afu sipendi kidharau. Dharau ndo kitu sichokipenda. Yaani katika maisha yangu mimi dharau ndo kitu ambacho sichokipenda. Afu naona kama unaleta dharau juu. Mimi kitaani huko kote madem kibao anashoboka, si unajua? Bandidu sijui hivi na hivi, bandidu kidogo bandidu. Sasa wewe unavyokuwa unakutana na mimi one time moja unatakiwa ile unatengeneza mazingira, si unajua? We nini wewe? Alafu ngoma abana baishobola na watoto wadogo hawaiwezi, wasikia? Kama unaleta malingo kama hivyo, mimi nishakuelewa, mimi nataka uwe baba mjue baba mkwe wako, si unajua? Eh? Eh?
Nimebeba hisia moyoni mwangu,
Uchula vipi? Wewe hakuna kitu usichokipenda mimi kama dharau, afu unaleta dharau mtoto mdogo.
maneno hayatoshi kufikisha ujumbe wangu.
Watoto wadogo wanaleta dharau, watoto wadogo wanajisahau.
Ni tamu kama asali, ladha ni unique.
Waso kesi kibompoli mmoja chula wewe.
Mapenzi haya si mchezo, ni mystic.
Tutakutana boya wewe. Wewe unaongea bandidu unaondoka kama hivyo dharau unachukulia baridi au sio? So kesi tutajua tu, tuwe tuone.
Jinamizi la upweke halipo tena rafiki. Mikono yako ni nyumba, nguvu yangu hastawi.
Tena unaipata wapi? Ha, teni sasa ndo hayo mnataka kuozeshana na bandidu wako. Haya, huyo mtoto wa watu mtampa nini? Si ndio maana nimekuambia mdogo wangu. Mimi sasa hivi lazima nifikirie kwa uzuri. Unaanza tena kunichoma mwiba wa saa hizi. Eti teni. Mdogo wangu wewe acha hizo.
Unaona, fanya hivyo bana wewe naye bana.
Hiyo teni haipo.
Hayo maswala sijui kumuozesha sijui nini tena.
Teni haipo. Ngoja.
Mimi leo sielewi. Haya, mimi mwenyewe waga nakuaga mtamu hadi mao mwenyewe anashtuka.
Tena na bahati. Kuna kacheti kalibakia sokoni. Shika hiyo ndio nimebaki nayo.
Kaki.
Chateni. Haya.
Ai sister, baridi tu hapa ndio ile.
Unaanza kunipiga mwiba. Haya, huyo ndio muozeshane na huyo bandidu wako, bado mnampiga mwiba dada yako.
Ndio hivyo maisha yetu sisi tunajua wenyewe, mimi na mjomba wangu kule. Si huwa tunaishi kisela kisoja sana. Yaani kiaskari kiafande. Unajua sisi hatulagi kama nyewe mnavyokulaga eti ugali na mboga, sisi tunakula mboga na ugali. Alafu tukiamua kila siku kulala kesho tunalala kesho. Kwa hiyo hapa sister, hapa hii baridi, yani hapa hii siku imeenda na hii naishi Mungu kakumba kadada. Kadada. Sasa sister, mimi nataka nichomope zangu, sio mambo mengi. Ushanipa kaki, naweza nikakukaa.
Haya, msalimie huko.
Yaani hivi umeshanipa hii kaki, naweza nikakukana hapa nikasema wewe sio ndugu yangu tena. Sina hela.
Na jeuri hiyo.
Sasa ushanipa mimi mtu nishakuwa na hela. Nakukataa hapa hapa, hujaona ndugu wanauzana ndugu kwa ndugu kisa macho. Sister.
Haya.
Baridi.
Nachojua duniani hakukosi wapenzi, kwenye mti hakukosi wajenzi, kivulini hakukosi makazi. Ipo siku ntapata wangu, warijua moyo wangu, wene jicho we mboni zangu, aridhike na hali yangu, wene shida na raha
Eti wapo wasopenda kuona nikifanikiwa, wanaopenda kuona nikipotea njia, ili nisitembee watabadiligia. Ila ananipenda Mungu, ananipenda mama, riziki mafungu, nami napambana kuhusu wewe. Cutie, njoo kwanza. Vipi? Unajua nimefika muda mrefu hapa nyumbani sijakukuta. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa mtaani huko kwenye mishemishe zangu blaza.
Hivi unajua Cute ni mjinga? Cute wewe ni mpumbavu.
Hivi ni mishemishe gani ambazo unaweza ukanielezea kwamba umeondoka nyumbani sasa zinakuzuia kukaa nyumbani? Ni mishe gani hizo anazofanya mtoto wa kike? Ni mishe gani? Cute, inafikia sasa stage mtu anakuchoka. Inafikia stage mtu sasa unamtoka moyoni, kwa sababu mambo unayoyafanya sio mambo ya kufanya mtoto wa kike. Sio mambo ya kufanya mtoto wa kike tena warika kama ya kwako. Cute, ni uongo. Umekuwa mtu wa kuvuta mabange, umekuwa mtu wa yaani uwe na mavisu, au siku hizi umekuwa machete.
Sasa brother, ujue yeye unataka kuleta mieyusho ujue. Hiyo hizo itikeli ambazo mimi unaniletea sio ujue. Hizo itikeli sio, afu maneno gani au mambo ajabu ajabu, mambo ya jinga jinga akakwambia na unaweka akilini brother, unanirusha ujue. Afu hizo itikeli mimi sijazipenda.
Cute. Cute.
Tatizo lako wewe, unapenda kutendwa wewe, hupendi kupenda anayekupenda wewe, unapenda kupenda asiyekupenda wewe. Hivi nini nilishindwa? Sikutaka tazama mbele, ukasema mimi niwe kizingiti, na wewe ushina kwa mulango polini unakatika
Kwa vipi mwanangu?
Safi kama kawa.
manati, nilizaruka bila mipango,
Kama wakati vipi?
Nipangilie kichwa wangu.
sambona unachomoa
Kwa mwanangu samahani. Mimi ni mgeni katika maeneo haya, sio mwenyeji sana.
Ndio.
Sijui kama hizi nimetimba hapa, sio unajua. Afu na roast kichizi yani. Niko naomba nisaidie kama utakuwa unapojua sema hapo. Sasa kapata hiyo kitu mwanangu.
Hapa ni sijaelewa hapa yani.
Dawa.
Ah. Da, sikia kicha wangu. Unajua hapa da mwanangu hapa da. Kuna bi mkubwa mmoja pale ana kidispensary mbele pale. Tena pale vipimo kila kitu namaliza hapo hapo. Mimi nikushauri labda tu ufike pale kwa bi mkubwa. Si unajua?
Mama wangu utakuja nielewe unajua.
Eh.
Simaanishi dawa hiyo unazungumzia wewe. Kama nilikuwa nahitaji dawa, nimepita maduka kibao huku ningenunua. Mimi nazungumzia shada, si unajua.
Ah, da. Da kweli mwanangu. Alafu nilikuwa sijakuelewa ujue. Sikia. Iko hivi. Mimi jinsi unavyoniona kicha wangu. Mimi na masuala ya kumoka mbali mbali. Mimi mwenzio hapo unavyoniona yani, si unajua? Mimi mtu wa dini sana. Anytime 24 hours utanikuta nafanya ibada. Leo bahati mbaya tumekutana hapa tu kama ajali. Si unajua? Mimi nakupangilia true. Kwa mimi mambo hayo kabisa ni sinaga kabisa kicha wangu. Hata ukiniangalia mdomo wangu mimi nafegi wapi na wapi baba.
Okay, no. Kuna mazingira nimepita hapo, kuna msela mmoja amenielekeza kwa nani? Mjomba nani? Mjomba.
Ah, mjomba.
Ameniambia ana kazi kibao.
Mjomba. Da. Ndio mwanangu, maswali yako magumu sana. Nisikufiche, mimi simjui mjomba, sijui nani, mimi simjomba, mjomba Mpoto ndo namfahamu. Maarufu sana huyo mjomba ukimuulizia. Lakini mimi sijui habari za mjomba sijui nani, mimi simjui. Sijui unanielewa. Labda tu ulizia ulizia katika majirani huko, unaweza kukuelekeza kwa mjomba, unaweza kukuelekeza sijui dawa, sijui utapata tu huko mwanangu. Mimi sihusiki kabisa na hayo mambo. Eh. Hivyo tu kicha wangu. Sijui unanielewa?
yananishinda, yananishinda. Ah, ah, ah. Mm. Tatizo lako wewe, unapenda kutendwa wewe, Upendi kumpenda anayekupenda wewe, unapenda kumpenda asiyekupenda wewe. Hivi nini nilishindwa? Sikutaka tazama mbele, ukasema mimi niwe kizingiti, na wewe ushina kwa mulango
Odi. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
nakuona mwanajeshi
Karibu.
Asante. Vipi hapo da sister?
Poa.
Ni baridi. Basi haina noma. Wada sister, mimi kuna mtu mmoja nilikuwa namuulizia mwenye upala hivi ana kidali handsome handsome boy hivi. Katika kupita pita zangu huko mtaani nini nimeulizia ulizia nini amenielekeza kwamba maskani kwake ni hapa. Yaani sijui kama nimemkuta.
Unamtafuta wa nini? Na una shida gani?
Sasa mimi nakuuliza hivi na unanijibu hivi. Majibu si mawili tu hapo da sister au? Wewe nijibu yupo au hayupo mimi nijue.
Hayupo, ametoka.
Ila anapatikana hapa au vipi? Wewe da sister unaita dharau au vipi? Mimi naongea unanisonya unaondoka au vipi? Alafu baridi sitajua tutakutana kitaa huko.
Tatizo lako wewe, unapenda kutendwa wewe.
Yaani mimi msela kweli saa msela. Lakini msela ndio hivyo cha kufollow. Na naongea ni ile wapi inatoka moyoni, si unajua? Yaani hapa ubavu wa kushoto huu hauna kazi. Si unanielewa? Wewe nisikilize kidali. Mimi nakuelewa. Wewe nipe jibu langu tu ile ile afu tuishi. Baridi tu.
Mpaka sasa hivi sijajua kinaendelea nini. Itabidi nifanye uchunguzi wa kina.